Lakini lori lilikuwa linazunguka kuzunguka kizuizi. Wakati wa hatari, Ombaomba alifanya uchawi kusimamisha wakati. Aliokoa mama huyo na mtoto mchanga tumboni mwake katika sekunde 3. Alipofahamu, Ombaomba alikuwa tayari ameondoka. Wakati huo, mwanamke mrembo alishuka kutoka kwenye gari mbele. Ombaomba alikwenda karibu na kusukumwa chini naye kwa makusudi. Hakumlaumu Ombaomba, bali akampa pesa kadhaa. Ombaomba alihisi huruma kwa wema wake. Kwa hivyo alimkumbusha asende mbele, vinginevyo maisha yake yangekuwa katika hatari. Msichana alifikiria ilikuwa mzaha na hakuzingatia. Lakini unabii wa Ombaomba ulithibitishwa hivi karibuni. Maua yaliyoanguka kwa bahati mbaya karibu yakamuumiza msichana. Akiona uwezo wa Ombaomba, msichana alimuomba aende nyumbani kwake kwa ajili ya dada yake ambaye alikuwa anakufa. Ombaomba ambaye hakuwa na kazi alikubali, lakini baba yake alikuwa tayari amewaalika madaktari wengine kadhaa kuokoa binti yake. Daktari wa kwanza alikuwa na ustadi mkubwa na alijiamini uwezo wake wa kumponyesha mgonjwa wake, lakini mara tu alipofanya hatua alishambuliwa na nguvu ya giza ndani ya mwili wa mgonjwa. Madaktari wengine wawili waliogopa sana hadi walinyoosha mkojo halisi. Walikuwa wamekosa akili na kuwaomba familia wajitayarishe kwa mazishi. Wakati huo msichana alirudi na Ombaomba. Ombaomba aligundua sababu ya ugonjwa kwa mtazamo mmoja, lakini alitengwa na madaktari hao watatu. Walikuwa tayari kumfukuza Ombaomba. Kwa hivyo Ombaomba alichora mstari wa maisha katika kifo kwenye ardhi. Yeyote anayevuka mstari atakufa. Daktari huyu hakukiamini. Sekunde inayofuata alijeruhiwa vibaya na shambulio la kichawi. Sasa hakuna mtu anayedhihaki Ombaomba. Badala yake walimuomba Ombaomba aokoe mgonjwa, lakini Ombaomba alimchukua mgonjwa tu mbele ya umati. Alienda kwenye bafuni, kisha akatumia uchawi kufunga mlango, kuzuia wasiokuwepo kumsumbua. Yeye na mgonjwa alienda kwenye bafu. Wakifikiria hili, walidhani Ombaomba alitaka kumnyonya mgonjwa. Walijiandaa kuvunja mlango kuokoa mgonjwa, lakini hawajui Ombaomba ni daktari bora zaidi duniani. Ombaomba aliingiza uchawi wake wote ndani ya mwili wa mgonjwa. Wakati gesi ya sumu ilipotolewa, mgonjwa aliamka, lakini lazima akamchukulie kama